Karibu sana katika uga wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Hii ni Ingo Derby. AFC Leopards yupo nyumbani kwa siku ya leo, anaalika kaka zake Kakamega Homeboyz, lakini leo wapo Dandora katika mechi ya marudiano, mechi ya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Wanajua wachezaji wa timu zote mbili, lakini wanaongozwa na Moses Mudavadi, longest serving player kwa faida ya Kakamega Homeboyz. Entertainment for everybody, burudani kwa wote. Fred Ambani ameyari kusalia na mfumo 4-3-3. Levis Opio atalindwa na KC. Pilato wa siku ya leo ni Edwin Bobia. Azam TV ndiyo kampuni yenye haki miliki ya kuonesha ligi kuu taifa la Kenya, lakini mwalimu Francis Baraza Bani, mfumo 4-3-3, Ibrahim Wanzala, John Buba, Fred Ambani mechi 9 hajapoteza. Huyu ni Francis Baraza, alikuwa no nonsense defender. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, hii ni Ingo Derby, derby ya nyumbani. Piga pass, penetration imefika. Esambi Bandi nagusiwa kisigino, bado anayo Bandi, napigwa pembeni kwake Ronald Sichenje Bebeto, weka kati, toa kwenye nyavu, weka kati. Esambe Bande alitoka nao mbali kweli kweli, akamwona Bebeto peke yake. Ronald Sichenje Bebeto chini kwa chini ya kasi. Victor Muno Chabi alikuwa ni kuelekeza tu kwenye nyavu zile, usipae juu, usiende chini, kati kati hapo kwenye hewa. Ameleta chini kwa chini, Glenn Otunga Masava kwake John Buba, naletwa ndani, Shuma mkataa, Lovae bado tena, Ambo amezidi. Ya pili ilikuwa offside. Walianza uzuri, akili nyingi ilitumika, wakaileta ndani Moses Shuma kwa kichwa, akakataa Lovae. Ana userious mwingi kweli kweli, anajitengeneza, ipo juu, anaikiwa tena Buba. Aine amefika na wafuasi wake, naipiga ndani Eston kichwa, nafasi leo anaitengeneza. Tatu ililetwa uzuri na Eston. Tizama alivyokosa maelewano, lakini Lovae alihayari kuweza kufika katika eneo lile. Kuna kwake Victor Otieno, amegeuka uzuri wa Tatan, pasi imefika kwake Munyendo, Siakuwa Boniface Kwei Munyendo, tackle na yupo chini. Oh my God, kanyaga bega kabisa. City Stars tukwepo live kesho dhidi ya Kenya Police. Mwenyekiti na mmiliki wa klabu ya Kakamega Homeboyz Cleophas Shimanyula naye pia yupo hapa. Foul. Yes, alichezewa madhambi, lakini alichokifanya baada hapo Gospel alitulia tuli mithili ya maji mtungini, hakufanya chochote, alijua tu. John Omondi Buba na ileta cross ndani. Oh! Moses Super super goal! He can't stop scoring. Baraza amependa kweli kweli, jino la Disemba unaliona limwagwa krosi na John Omondi Buba, yule yule hatari. Wow, timing bora kabisa Moses Shuma. Shuma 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 goal. Tackle ile Potifa. Oh, foul. Kaja anamwambia FIFA. Bobby anasema hapana, wakiwa hapo sawa. Oh yes, Salim Pool alipoanguka. Kevin Kimani, pigaji mzuri Lakini ulishukia mbali kidogo. Tekniki ilikuwa bora, lakini watakwenda mapumzikoni wakiwa sawa. Rudi uwanjani popote pale ulipo, karibu tena kwa mara ya pili. AFC Leopards ana moja, Kakamega Homeboyz ana moja. Ligi Kuu Taifa la Kenya, mechi nambari 219, raundi ya 26, Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu wa 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim. Naipata Bebeto, bado inaletwa ndani ya Mune. Mekataa kabisa. Lewis Bandi ameingia kati, upande wa pili kwake Victor Mune, offside. Elizabeth Njoroge yuko makini, yupo Ange, yupo Tisti. Victor Otieno kwake Victor Mune, Ochame amekataa. Alikuwa mkarimu kabisa Victor Otieno. Oh, hakuifikia hata. Sema ilikuwa ndefu labda. Pass pembeni, tafuta Victor Otieno na ileta ndani vivyo hivyo. Kataa ya kwanza bado. Sasa anajitengeneza Kevin Otieno alimimina cross, watu akajua tayari iliteleza kile, akamka reaction ile yake Ibrahim Wanzala. Wow, timing nzuri kabisa. Victor Mune kwake Kevin Kimani, ambaye endelea mpira naletwa ndani na Buba mekataa. Oh, Lovai. Hey. Lovai amejitoa kimasomaso, ilikuwa ni cross hatari, alikaa timing yake ilikuwa bora. Francis Baraza anamwambia Majak wachukue, wachukue hao. No, Shuma. Oh, Moses Shuma na kumpa pass Boniface Kajos ambaye alikuwa ameondoka uzuri, alitaka goli la pili, anataka afike 15 kumfikia Ryan Wesley Ogam. Shoka Shoka kwake Kimani, mpelekwa tena nje, meletwa ndani huko. Hassan Beja Shoka alimpata. Napoa tena Kajos anajaribu kuleta cross huku, meguswa kwanza Machaka, Henry Omollo, Machaka bado, Henry Omollo, nafasi ile Omollo! Ah! Henry Omollo super sub alioletwa kuifanya kazi aliyoiacha Moses Shuma ya Fountain Gate, akayari kurudi Kakamega. Tizama, alipambana auka, lakini ikaanguka kama sadaka ile. Amekaa chini ya mti wa malimau, lakini Alma Nusra kumeanguka chungwa, utamu tupu. Henry Omollo anawatanguliza Bana Bengo. Oh, sweet, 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 sweet banana. Henry Omollo anaweka chuma cha pili. Ameondoka Shichenje Bebeto sasa. Bebeto mwisho huko. Hassan Beja Shoka alikuwa mbali, walikuwa wamenyanyuka mashabiki wa AFC Leopards. Nafasi hiyo imeenda bure hivyo, aliondoka na uzuri. Hassan Beja Shoka alichelewa kwenye karamu, ingelikuwa naye connect kwenye nyavu, lakini kisicho riziki akiliki. Sambe Bandi unapigwa mrefu, Wanzala Ibrahim. Oh, what a catch! Cat like reflexes. Sio poa. Ukamata juu anga karudi nao. Ndugu wawili wakiamua kukunjiana ngumi, katu usivingilie vita vao, wanavijua wenyewe vilipoanzia. Inatamatika kutoka Dandora, Kakamega Homeboyz mawili, AFC Leopards moja.